Hii ni Talent TV, asante kwa wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana, tunaambiwa hiki hapa ndo sababu cha Lomalisa ama hiki ndo kilichomliza Lomalisa Chamanzi ni kwamba beki wa kushoto wa Yanga Joyce Lomalisa atakuwa nje ya uwanja kwa kati ya siku 5 hadi 7 akiuguza jeraha alilopata baada ya kuchezewa vibaya na Hashim Manyanya wa Namungo. Daktari wa Yanga Moses Itutu amesema beki huyo amepata jeraha eneo la paja kutokana na mchubuko, japo sio tishio sana. Anasema Lomalisa tulijaribu kumpa matibabu wakati mchezo unaendelea, lakini alishindwa kuendelea. Tumeona tumpe muda wa mapumziko ili aweze kupona vizuri zaidi na atakuwa nje kwa muda wa siku 5 hadi 7. Lakini beki huyo alifunguka pia akasema, sikufikiria kama angefanya kitu kama kile, ndio maana nilienda kwa lengo la kuchukua mpira pekee, lakini baadaye nikaona amekuja vibaya na aliniumiza sana, alisema Lomalisa. Lakini sasa anasema nilitaka kuendelea na mchezo ingawa nilikuwa nasikia maumivu, lakini baadaye nikashindwa kabisa na kuomba kutoka. Ni kweli nililia, unajua, mpaka natoka tulikuwa hatujapata bao na mechi ilikuwa ngumu. Niliumia kuona nashindwa kuendelea kuitumikia timu yangu ikiwa inatafuta ushindi muhimu. Haya maneno ambayo amezungumza Joyce Lomalisa, beki wa Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kwengineko tunaambiwa Beno Kakolanya anasema makundi yanawahusu bwana huko CAF. Kipa wa Singida Fountain Gate Beno David Kakolanya amesema licha ya mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Future ya Misri utakaopigwa ugenini, lakini anaiona nafasi ya timu yao kutinga makundi ya michuano hiyo. Timu hizo zitakutana Oktoba mosi katika uwanja wa Al Salam Cairo, Misri, huku Singida ikiwa na faida ya ushindi wa bao 1-0 uliopata wiki iliyopita jijini Dar es Salaam. Akizungumzia mchezo huo wa ugenini, Beno amesema Simba na Yanga zimejiweka pazuri, lakini wao ni ngumu kwa kuwa walianza nyumbani na ushindi mwembamba. Hata hivyo, kipa huyo alisema ushindi waliopata nyumbani unawapa nguvu ya kutinga makundi na kwamba kila mchezo ama kila mchezaji atajitolea kuhakikisha watapata matokeo mazuri. Lakini pia kwengineko tunapata taarifa kwamba Robertino yeye amefurahia sana bwana. Robertino amefurahia sana Luis Miquissone kupona ama kukaa kwenye nafasi ambayo yeye alikuwa anahitaji. Na ukweli tu tunaambiwa kocha Robertino amefurahia kumuona Luis Miquissone akicheza kwa dakika zote 90 bila kuchoka. Anasema awali alikuwa hawezi kufanya hivi, lakini tumemwona akizidi kuwa bora na kutochoka. Hili ndilo tunalotaka, kwani tukiwa wote kwenye ubora itatusaidia, alisema Robertino, ambaye alikuwa anasema mara kwa mara mchezaji huyo hakuwa fiti kwa sababu alichelewa kujiunga na wenzake katika pre-season. Anasema timu yangu ina makundi mawili, lakini yote yapo sawa kwa kulingana kwa sasa, jambo ambalo linanipa nguvu katika kila mchezo unaokuja. Viwango vya wachezaji vinazidi kuimarika, hii inanifurahisha. Hayo amezungumza kocha Robertino Oliveira. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Langu jina Ali Mshana, Instagram, Facebook, lakini pia pale TikTok unaweza kunipata hivyo. Talent TV pia unaweza kutupata kwenye page zetu za mitandao hizo za kijamii ambayo ni Instagram, Facebook, YouTube, ikiwa ni Talent TV Tanzania. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na kwaheri.